Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, tunaendelea na tafsir ya Surat Ar-Rahman na tulifikia katika aya ya 31. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Sanafrughu lakum ayyuha thaqalan fabiayyi alai rabbikuma tukadhiban. Aya 31 na aya 32. Sanafrughu lakum ayuha thaqalan fabiayyi alai rabbikuma tukadhiban. Kwa ufupi tutachukua tafsiri kwa maana sanafrughu lakum, tutakuhisabuni, ayuha thaqalan, enyi makundi mawili, aljini wal ins, kwa sababu ukiendelea kusoma fabiayi alai rabbikuma tukadhiban, hapo hapo inachambuliwa athaqalan, ya ma'shara aljinni wal ins, ya ma'shara aljinni wal insi, enyi makundi ya majini na watu. Kwa hivyo hapa athaqalan, sanafrughu lakum ayuha athaqalan, tutakuhisabuni enyi makundi mawili ya jin, aljan wal ins, jini na binadamu. Na wafasiri wote wameleta maana ya sanafrughu lakum bimaana atahdid, ni kemeo, ni tishio. Liman, kwa nani? Liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid. Hili ni ukumbusho kwa mwenye moyo au akatega sikio naye yupo anashuhudia. Atahdid walwaid ni kemeo na tishio. Na fasiri wamesema kwamba ni tahdid, tishio kubwa sana. Anasema min ashaddi ayat min ahli alilm, wenye ilmu zao wameona kwamba moja katika ayat shadida wa an akthar ayat takhwifan, katika aya zenye kutia hofu sana katika nafsi za watu, hii aya hii sanafrughu lakum ayuha thaqalan. Tahdid liman kafar wa bagha wa tagha wa tamarrada, kwa yule aliyekanusha na akafanya dhulma, akafanya uonevu, akakanusha na kukataa na kupinga, basi kwake yeye ni kemeo kali na tishio kali sana na kumtia hofu kila anayesikia maneno haya. Na katika uslubu ya lugha wa Kiarabu wanaposema maneno kama haya, sanafrugh lak, atafaragh lak, bimaana kwamba nawacha kila kitu kwa ajili yako tu. Lakini swali sasa, sanafrugh lakum, hal Allah subhanahu wa ta'ala anashughulishwa na jambo hata awache kila kitu kwa ajili ya kuwafanyia hisabu hawa thaqalan? Na thaqalan muthanna, tajawili, thaqal athaqalan wal-ins wal-jan, binadamu na majini. Na kwa nini wakaita thaqalan? Maelezo mengi yamekuja, kila mmoja anasema lake. Aliyosema kwamba athaqalan liannahuma uthqila bitakalif, kwa sababu wao wametiwa uzito kwa kupewa taklifu, maamrisho ya Mwenyezi Mungu, fanya hichi usifanye hichi. Uthqila, wametiwa uzito katika kupewa takalifu. Na takalifu hizi kama maamrisho yalivyokuja katika Qurani kupewa Mtume sallallahu alaihi wasallam wafundishe jini wal ins. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, hakika nitakuletea, nitakushushia Kauli ilikuwa nzito sana, na kauli nzito huwa al-Quran, na kauli nzito huwa al-umur, mambo ya maamrisho ya Allah, umur, mambo ya makatazo ya Allah, maelekezo. Ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini fanyeni hivi, enyi mlioamini msifanye hivi. Kwa hivyo takalifu nyingi, liannahuma uthqila bitakalif, wakaitwa wote waljin wal ins, kwa hivyo wakaitwa thaqalan. Au maana wengine wakasema liannahuma, kwa sababu wote wawili uthqila bidhunub wal maasi, wametoa uzito na madhambi yao na maasi yao. Na wengine wakaenda kwenye maana gani? Wamesema kwamba lianna al-ardha thuqilat bihima, kwa sababu ardhi imetoa uzito kutokana na kukaa kwao aljinni wal ins, kama ilivyokuja katika aya wa akhrajat al-ardhu athqalaha, na ardhi ikatoa uzito wake. Haya na haya na haya yote yamesemwa athqalani, na kuchambuliwa kwamba ndio makusudio jini wal ins, na binadamu ni zaidi, liannahuma mukallafani duna alkhalq, kwa sababu wao ndio wawili jini na ins wamekalifishwa na kupewa jukumu na kupewa takrima na kukirimiwa haya yote haya kwa sababu ya kupata starehe za milele baadaye. Naam. Kwa hivyo ikiwa athaqalan kwa sababu ya kukalifishwa ghairi ya viumbe vyote, la jua wala mwezi wala miti wala wanyama wala wote hawajakalifishwa kama walivyokalifishwa binadamu na jini wal insi. Kwa hivyo wao wanayo kazi kubwa ya kuhesabiwa siku ya siku. Binadamu wameadhimishwa na Mwenyezi Mungu, wametukuzwa, wamekirimiwa, liannahum a'dhamu alkhalq, katika viumbe waliokuwa adhimu kabisa, jambo lao limekuwa zito. Wa idhamu sha'nuhum, mambo yao yote mazito. Kwa hivyo hawa binadamu majini pia wao wamepewa mambo ambao viumbe vingine hawajapewa. Wana rai yao, wanataka wanafanya wanachokitaka, wana ujanja makr, wana khadaa, wana mema yao, wana maovu yao mengi hapo. Viumbe vyote vinatii kama vinavyoamrishwa. Jua linatii liende litoe mwangaza, mwezi kadhalika, miti inatii kwa kuleta mimea kwa ajili ya matunda kwa ajili ya wanyama kula na binadamu kula. Kila kitu kinatenda amali iliyopewa kwa kutii, taw'an au karha. Qalata, jua na mwezi limesema shamsu wal qamar, kasema ataina ta'iin, tunakuja tukiwa wenye tii, kwenye kutii. Na kauli hii sanafrughu lakum, ukitizama katika qiraat mbalimbali imesomwa kwa njia mbalimbali, njia mbalimbali. Qiraa yetu hii tunasema sanafrughu, lakini utakuta qiraa nyingine sayafrughu, sayufraghu, sanafraghu, sayafraghu na nyinginezo. Na maana sanafrughu kama tulivyosema, asli ya neno la alfaragh au yatafaragh adatan inakuja baada ya mtu kufanya kazi. Kwa hivyo sasa hivi anawacha ile kazi, anakuwa yuko free, ana spend time, anatumia wakati wake kwa jambo jingine. Yatafaraghu li shay, bimaana anawacha kila kitu kwa ajili ya hichi kitu kingine. Aswal, swala, hal lirabbina shughul, Mola wetu ana kazi kweli? Hata ibidi kwamba yafraghu minhu, awache ili ashughulike na binadamu na jini kwa ajili ya hisabu. Sanafrughu lakum, nitaacha kila kitu, ayuha thaqalan, enyi jini na ins, kwa ajili ya kuja kuhisabuni. Hasha wakalla, Hasha wakalla, Mwenyezi Mungu hana kazi kwamba awache kazi ili ashughulike nyingine. Walillahi almathalu a'la, Mwenyezi Mungu mfano mkubwa. Huwa Allah, laisa kamithlihi shay, hakuna mfano wake. Kwa hivyo sanafrughu lakum, yani niwache natafaragha li shughul akhar, kwa ajili yenu nyinyi abadan. Mwenyezi Mungu halimshughulishi jambo kwa ajili ya jambo jingine. Allahu laysa bihi shughul, laysa billahi shughul, hana kazi. Allah subhanahu wa ta'ala la yashghiluhu shay'un an shay'in, halimshughulishi jambo juu jambo jingine akawacha ile akalifanya hivi abadan. Kwa hivyo kama tulivyosema, tabiri hii ni tahdid, ni tahdid na kutia hofu. Taib, ikiwa Mwenyezi Mungu mwenye mfano wa kupigiwa mfano wa uluhia, uungu wake, kwamba mweza kila kitu, akiamrisha kun fayakun, anapotoa amri tukuwa na linakuwa jambo, huwa Allah. Idhan sanafrughu, ina maana kwamba tawacha kila kitu siku hiyo kwa ajili ya binadamu tu, yaani kwamba kama kwamba kuna kazi nyingine akiziacha ndio apate kuweza kufanya kazi hii. Huu ni udhaifu wa kiumbe aliyote aliyoumbwa, ikiwa binadamu, ikiwa kiumbe chochote, anapokuwa anashughulishwa na jambo hawezi kufanya jingine. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotuumba sisi, kutuonesha udhaifu wetu, kwamba likikushughulisha jambo huwezi kufanya jingine, uache jambo ufanye jambo, uache kazi ili ufanye kazi. Lakini Mwenyezi Mungu halimshughulishi chochote, anafanya kila kitu. Wa kila yaumin huwa fi sha'n, na sha'n kwa kila kiumbe, kwa kila anachokiumba na kutaka kukipa kitu anachotaka kukipa, anakipa bila ya taabu yoyote, bila kushughulishwa abadan. Hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyokusudia kwamba sanafrughu lakum ayuha thaqalan. Inaleta maana sanafrughu, maana hina sanaqsidu, takukusudieni nyinyi. Sanafrughu lakum, sanaqsidu lakum ila muhasabatikum, kwa ajili ya kukuhisabuni, wa mujazatikum, na kukupeni jaza zenu, ala a'malikum fi yaumi alqiyama, kwa amali zenu mlizofanya duniani. Hiyo siku ya kiyama itakuwa mambo makubwa, mambo makubwa. Na wakasema maana sanusilu, au wakasema sanafrugu bimaana natruku kulli shay, natruku kulli shay, na siku hiyo nawacha kila kitu kwa ajili yenu. Naam, bimaana kwamba hakuna siku hiyo cha kufanya isipokuwa jambo lenu nyie jini wal ins. Siku hii yaum alqiyama tunaiweka siku special, lan yakuna hunaka sha'nun yaum alqiyama illa, hakutokuwa jambo lolote. Shuun zote za kidunia zimewekwa pembeni, amali zote zimewekwa pembeni. Sasa hivi ni wakati wa mambo haya. Sanafrughu lakum, hakuna sha'n illa aljazaa walhisab walthawab waliqab, kupewa jaza yenu, kuhesabiwa amali zenu na kupewa thawabu zenu au adhabu zenu kwa mujibu wa amali zenu. Naam. Fabiayi alai rabbikuma tukadhiban, neema gani katika neema za Mola wenu bado mnazikanusha? La bishaiin min ni'amika rabbana nukadhib falaka alhamd. La bishaiin min ni'amika rabbana nukadhib falaka alhamd. La bishaiin min ni'amika rabbana nukadhib falaka alhamd. Hakuna lolote katika neema zako ewe Mola wetu mlezi tunakanusha, ni kuhimidiwa ni kwako tu na kushukuriwa. Naam, ikiwa fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, Ipi katika neema za Mola wenu enyi jini na insi mnazikanusha? Taib, hapa basi kuna neema gani katika kutishwa matisho na makemeo haya ya kwamba tutaacha kila kitu kwa ajili yenu, tunahesabu yenu? Neema gani hapa? Naam, hii ni tahdid na waid, tishio kwa ahli al-isyan wal-fujur, wenye kufanya maasi na maovu. Hawa ni vitisho kwao. Lakini je, mtiifu na mwenye kutekeleza maamrisho ya Mola, hii hapa inakuwa kama ni bushra kwake, kubashiriwa. Ahli taa wanabashiriwa mema hapa, ahli iman wanabashiriwa pepo na starehe zinasubiri. Inna Allah subhanahu wa ta'ala atampeleka kila mmoja katika naim au katika adhab kwa mujibu wa amali zake. Hapo ndo kapata maana nyingine, sanafrughu lakum, nitaifanya kila mmoja, natafaragh kila mmoja ya nini, nimpeleke pahala pake anapostahiki kupelekwa, mpaka nikumalizeni nyote. Kila mmoja atakwenda pale pake mpaka hapatobakia mtu. Sanafrughu lakum, kila mmoja atapelekwa pahala pake, wa peponi peponi, wa motoni motoni. Kwa hivyo hakuna yeyote atakayebakia kwamba hakuna nafasi katika pepo au hakuna nafasi, moto umejaa abadan. Yauma naqulu li jahannama hal imtalati fataqulu hal min mazid, tutapoiambia jahannama, je, umeshajaa? Atasema leo wapo wengine na waje. Naam, kila kitu kwa hisabu kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo athaqalan hawa aljin wal ins walipewa taklifa, athuqul bima tahmilu almaana, amana waliopewa, majukumu, masulia, atarghib watarhib, kuhamasishwa na kutishwa. Haya yote haya ili wapate kuelekea, wapate kuwa wema, ili wapate starehe siku ya hiyo sanafrughu lakum ayuha thaqalan. Naam, hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyowataka waja wake warudi kwake, warudi kwenye taa, ili siku hiyo kisiwe kitisho hichi na kemeo hili, tahdidi hii iwe kwa ajili yao, iwe bali kwa wale wenye kuasi. Hii ni neema ya kutuambia fabiai alai rabbikuma tukadhiban. Na ibara kama hii, mkubwa wako wa kazi akakwambia, mimi kesho, mimi na wewe tu basi tujuane, nawacha kila kitu kwa ajili yako. Hebu niambie, usiku utalala? Unakaa ukijiuliza umefanya kitu gani? Au ule kosa unalijua wewe, unakaa utafikiri nitafanywa nini mimi, nitatiwa adabu gani? Usingizi hautokujia, nitafukuzwa kazi, nitatiwa jela, hivi na hivi na hivi, fikra chungu zima, unagaragara mpaka asubuhi, hujui atakwambia nini bosi wako. Hivi ni hali ya binadamu kwa binadamu. Kefu Mwenyezi Mungu anavyoleta kitishio kama hili kubwa, tahdidi, ambao Waarabu wenye kujua ukubwa wa kemeo hili na tishio hili, akasema Allah, sanafrughu lakum ayuha thaqalan, nyote wawili aljan wal ins, nawacha kila kitu kwa ajili yenu. Na siku hizo kutakuwa kitu la hakuna zaidi isipokuwa alamal, atadbir alilahi, mambo ya duniani. Dunia ishatoweka, mbingu zishaondoshwa, ardhi ishaondoka, haya yote dunia hii hakuna tena isipokuwa dunia nyingine, dunia kusimamishwa katika ardhi alhisab, ardhi alhashr, na ardhi alhashr wanashr, kufufuliwa na kukusanywa katika ardhi alhisab mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakuna tadbiri ya dunia tena, la mbingu wala ardhi, kwa sababu vyote vitabadilishwa. Yauma tubaddalu al-ardhu ghaira al-ardhi was-samawat, ardhi itabadilishwa, haitakuwa ardhi hiyo, mbingu hazitakuwepo, zitabomolewa bomolewa na kuvunjwa vunjwa na kutawanywa tawanywa na kupasuliwa pasuliwa. Hakuna nyota, hakuna mwezi, hakuna jua, hakuna chochote. Kuna Ulimwengu mwingine, yaum alqiyama, yaum alakhira, ulimwengu wa kusimamishwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na kuachwa kila kitu isipokuwa aljazaa walhisab waliqab waladhab waljanna wannar, huko tena. Kwa hivyo mwenye kukaa akafikiri, ikiwa tutaachwa kila kitu kwa ajili ya hisabu, hisabu hiyo itakuwaje siku hiyo? Anarudi mtu kwa Mola wake kwa hofu, akiona anaambiwa hivyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie ahli tauba, wanaokubaliwa tauba zao na istighfar zao, ili akatujalia min ahli janna insha Allah. Hata siku hiyo ikiwa Mwenyezi Mungu anasema sanafrughu lakum ayuha thaqalan, iwe sisi ins tulioamini na kutekeleza maamrisho yake tuwe katika salama siku hiyo insha Allah. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.